Makamu wa Rais wa Marekani Mike Pence amewasili Japan ikiwa kituo chake cha pili katika ziara yake barani Afrika, ambako amekutana na Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe. Pamoja na masuala ya biashara, majaribio ya makombora ya masafa marefu ya Korea ya Kaskazini yatajadiliwa. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki ameyapuuza madai ya waangalizi wa kimataifa kwamba upigaji kura ya maoni ya taifa hilo ili kufanya marekebisho yatakayompa madaraka zaidi umefanyika kinyume cha sheria. Waangalizi wanasema kura hiyo haikidhi viwango vya demokrasia. Alipita kwa ushindi finyu wa asilimia 51.4. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ametaka uchaguzi mkuu wa taifa hilo kufanyika Juni 8, akisema serikali ina mpango sahihi kwa ajili ya awamu za mazungumzo ya Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya na kwamba anahitaji umoja wa kisiasa kwa London. Mgogoro wa Sudani Kusini umeweka sera ya kuhudumia wakimbizi ya Uganda katika jaribio kubwa. Kambi ya Bidibidi iliyoko kaskazini mwa taifa hilo ambayo ilifunguliwa Agosti 2016 hivi sasa imekuwa makazi ya wakimbizi 270,000. Hilo ni sehemu ya kundi kubwa la wakimbizi kati ya Wasudani Kusini zaidi ya 800,000 waliokimbilia nchini Uganda. Shirika la kimataifa la uhifadhi wa wanyamapori WWF limeonya kuwa uwindaji haramu na vitendo vingine vya kuhatarisha viumbe vilivyo hatarini kutoweka katika karibu nusu ya maeneo yote ya hifadhi za viumbe hai duniani. Hali hiyo imeathiri sekta ya utalii, ikikadiriwa Afrika kupoteza hadi dola milioni 25 ya pato lake kutokana na kuuawa kwa tembo.